Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good. I'm happy, guys. Thank you for those who have subscribed to my YouTube channel. If you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly consider subscribing, because I've come to realize that the big percentage who are watching my videos is those who haven't subscribed to my YouTube channel. The few percentage have subscribed to my YouTube channel, guys. And so kindly consider subscribing. Okay guys, today I'm here to tell Senior Dave that Senior Dave, you can only save the life of Alice, the life of our kids, and the saving the properties of Alice by calling pastors to pray for that man. Because before we have been seeing this man coming in the office, fighting you, doing some weird things. Lakini hautaki, ni kama hautaki kuita pasta kwanza ndio hii content iendaende ama ni nini, ndio itrend kidogo ama ni nini, mi sijui, ama ni venye unafurahia kuona watu wakipitia hiyo mambo na uchawi na uko tu hapo. So kindly, if you can save the life of Alice, guys, tumekuja kujua ile mapenzi yote yenye ilikuwa na Alice haikuwa mapenzi ya ukweli, kumbe ilikuwa ni uchawi. Kumbe hata ile kudirectiwa kwenda kwa mchawi, sijui anamfanya nini kwa mgongo, ni ile njia ya kukinga mali yake, ati mali yake yote. If you can remember, kuna time walikuwa wameenda kuokoa bibi yake Mama Emma na wakaenda kwa mganga. Kwenda kwa mganga, Alice kuna venye aliambiwa, aliamrishwa afanye kama njia ya kukinga mali yake, kama njia ya kukinga ile mali wako nayo na huyu mwanaume. Na tukaona pale akifanya vitu weird, akimpitishia hiyo nini inakaa mkia ya ng'ombe, akimwambia kuwa mali yake ni yake. So na ndio mjue wachawi ni waongo. Wachawi ni waongo na hakuna mchawi mwenye ako na nguvu kama Mungu, guys. And so hizo vitu zote amekuwa akikuja anazifanya kwa Senior Dave's office. Sometimes mnaangalia kuna time inafika Senior Dave anafika mahali anamkemea, na akimkemea ile nguvu inamuisha. What does that show us? That huyu mwanamume ako ndani kwa uchawi. Na saizi tumekuja kujua ukweli ingine kuwa apart from uchawi bado ako kwa Illuminati. Through Alice tumeweza kujua, sababu tumeangalia tukaona Alice akiingia kwa ofisi aliingia akiwa mtu very much normal, akiwa mtu anajielewa kabisa. Akaanza kudai mali yake, akaanza kudai watoto wake, na wakakuwa kabisa hawasikizani na huyu mwanaume. Lakini immediately venye huyo mwanaume ameingia kwa mfuko yake, akachukua ile necklace akamuonyesha Alice. Alice amempenda. That means hii mapenzi yao ni ya uchawi. Alice amesema akiingizwa kwa hizo vitu hakujua. Hakujielewa. Na sababu saizi Senior Dave umejua hivyo, saidia Alice aweze kuachana na huyu mwanaume. Labda Alice watoto wake wanaangamia sababu ya mapenzi ya uchawi. Ama mnaona aje guys? It only you Senior Dave unaweza msaidia, na utamsaidia through kumuitia pastor wamuombee, sababu mi when I go through to the comment section unakuta mafans wengi wanasema ita pastor, ita pastor, ita pastor, but for all that process hatujaona ukirespond, hatujaona ukiita pastor. Na sahii njue umejua ukweli, labda ulikuwa unangojea ujue ukweli, saizi we umejua ukweli, umejua ni nini kinatumika. Umejua ni uchawi imetumika kuwina Alice, na labda ndio imetumika ikamfunika macho, hata watoto wake hawafikirii. So take that, ebu jiweke kwa hicho kiatu Senior Dave. Uite pastor aombee huyo mwanaume, sababu huyo mwanaume hata maisha yako iko hatarini. Sababu kitu ya kwanza, Alice ameweza kufunua ukweli. Amesema wale watu wametolewa sacrifice 2000 people. Watoto, watu wazima, wamama na wazee wametolewa sacrifice. Na akasema huyo mwanaume anakunywanga damu kila siku. So that means the covenant yenye walitengeneza ilikuwa ya kumwaga damu. That why anakunywa ile damu kila siku.
Na Alice akakwambia unaweza cheza hivyo. That was Alice to his normal way, akiwa normal. Akakwambia huyu mwanaume anaweza zunguka kwa hii ofisi yako hivyo. Dakika ya mwisho ukute ametoa sacrifice hapa. So it up to you. Take that step ya kuita pastors waombee huyu mtu, Alice aombewe. Kama ni kurudi kwa familia yake, acha Alice arudi kwa familia yake. Sababu alichukuliwa na zile vitu, aliingizwa kwa zile vitu bila kujua. Kupeana ile mali, guys, kuna kitu nilisema to the previous video, it's not normal. Mwanamke kutoa title deed anapea mwanaume mwingine. Kutoa logbook anapea mwanaume mwingine. Kuchukua watoto anapeana kwa mwanaume mwingine. Na anajua vizuri kuwa baba ya hawa watoto ako hai. Na anasaidianga watoto. That's what I said to the previous video. And now because we have known the truth, let pastors come and pray for these people. Acha mapasta wakuje waombee huyu mwanaume, waombee hadi Alice. Ndiye aweze kujielewa, kama ni kurudi kwake arudi kwake. Ndio hadi hii mali sababu ilichukuliwa through kiuchawi. Once the blood of Jesus is going to appear, hii mali itapatikana. Hii mali itarejeshwa, itajulikana kwenye iko. Sababu ni kufunikwa, amefunikwa tu macho na nguvu za kishetani. Ni akili yake tu imepumbazwa na nguvu za kishetani. Ndivyo ndio asiweze kuona mbele, asiweze kujua ukweli. Amefanywa chizi. That why unaona anaweza fanya kitu chochote. Ni sababu tu Njagi anamfanya hivyo ndivyo akue. He is the commander of Alice. Ati akimwambia fanya hivi anafanya. Pitia pale anapitia. Sahii niko sure in that situation, Alice hadi akiambiwa walale hapo kwa Senior Dave, wakulania hapo, watakulana. Sababu already tumejua ni nini kinaendelea. And here we only need the blood of Jesus. We only need that power of God. We only need those pastors. Sababu mnaona hadi wakisema Senior Dave wakati wanamshika wanaomba wanamwambia shidwe. Akiamka pale hata yeye hajielewi, hajui ako wapi. So hata yeye amepumbazwa kabisa na hizo nguvu. So labda mnaweza okoa, Senior Dave unaweza okoa life ya huyu mwanaume na yeye ukuje kujua ukweli aliingia aje, kulifanyika aje. Labda hata yeye hakujua, labda hata yeye hakujielewa akiingia. So it another time, Senior Dave, take that step. Okoa hawa watu, acha kufurahia wakati wanafanyia hiyo mambo kwa hiyo ofisi yako. Acha kufurahia wakati kila time uchawi inakuja inazunguka kwa hiyo ofisi, hiyo mapepo inakuja inazunguka kwa hiyo ofisi. Hiyo ofisi ni kama nyumba yako, sababu familia yako inakanyangisha miguu pale. Na hata wewe unaweza jikuta pambaya through hizo spirit, through hizo powers zenye zinakaa zikizunguka kwa hiyo ofisi, zenye zinakaa zikifanya kazi kwa hiyo ofisi. Unaweza jikuta hatarini bila kujua. Na jiulize wewe ukijipata hatarini ama ukuje urushiwe hiyo spirit bila kujielewa, wewe nani atakuokoa? Sababu wewe ni kuokoa, unaokoa watu. Wewe nani atakuokoa? Nani atakimbizana na maisha yako venye unakimbizana na ya wengine? So vitu zingine hufai kusipea nafasi. Acha kupea shetani nafasi. Acha kutread through these things. Usipee shetani nafasi. So far si Mungu amekupea mapasta wa kufanya kazi na wao. Fanya kazi na wao vizuri. Call them to pray for that man, to pray for Alice, to pray for the family. Sababu saa hii secret zake zimefunguka. Hizo dakika, those minutes zenye Alice amekuja akiwa normal, ukweli umeweza kujulikana. So kindly do that. Ita pastors, listen to the fans venye wanakuambia before kitu ikuje kuharibika vibaya, before ikuje kwenda vibaya. Ita pastor haombee hao watu na hizo spirit ziondolewe kwa ofisi yako. We love you so much, Senior Dave. Tunakupenda sana, and that why we are rushing, na that why unaona throughout tunakimbizana na wewe, si sababu ya kukuchukia, ni venye tunakupenda.
So kindly, vitu zingine consider. Vitu zingine sio lazima utrend nazo. Mungu amekupea kibali. Ni Mungu amekupea kibali. So umeshajulikana. Mtu hata anaweza kuwa na subscribe tu hata bila kuangalia video zako, sababu jina lako umeshajulikana. Your star is shining. So usingoje mpaka ile time mtu atateseka sana, ndio na wewe uweze kumuokoa. Kindly do that and we will appreciate kama mafans tunakupenda sana. Guys, I love you so much. Let us meet to the next video.